And this is why I am, and I can advise humbly kwa njia zangu, naweza kueleza hawa watu wa serikali, kwa sababu hii ni kazi mimi nimefanya hapo. I have been a minister for security, nimekuwa hapo, mimi nimekuwa kwa usalama, ninaelewa serikali Kenya hii na ninaweza kuwaeleza kidogo. Unajua serikali ukiingia kwa uchaguzi, you run on your track record na unapembeleza wananchi polepole. My friend, if you see a government in office is resorting to violence itself, is coordinating goons and bribing citizens, that is the beginning of the end. That is it. Mwanzo wa mwisho wako ni huo. Because government cannot brutalize people they are supposed to eat. Au hii mambo ya kusema ndio sasa leo asubuhi wamepiga gavana Natembeya akiwa kwa kampeni huko Kabuchai. Na huwezi kuniambia ilikuwa kwa usalama, huwezi kuniambia eti county commissioner, county security team, county police commander, regional police commander, regional security team hawajui nini ilifanyika huko. Alafu mwanze kujifanya hapa eti oh, ilikuwa mgogoro. Jana tulikuwa Malaba, walikuwa wanataka kukoroga mkutano, wakapigwa wakafukuzwa na wananchi. Sasa ukifika mahali serikali yenyewe, nyinyi wakuu wa serikali mnapanga mambo kama hayo, eti tuende tupige yule, tuende tupige yule. Kwanza niwaambie tu wazi na ukweli, mmefika mwanzo wa mwisho, you have begun your end. Kwa sababu it's desperation. Why would you do those kinds of things? Kwa sababu nataka wewe serikali ile kujuita bwana, eti wewe unaanza kupeleka polisi kuua watu kufanya nini?